Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tujifunze kupitia neno la Mungu. Nikwambie jambo moja. Watu wengi tumejifunza sana. Shetani huwa anatenda kazi pale mtu akiwa amechoka. Tunawekeana ni sawa kwa hilo, ila nikwambie jambo moja. Tumejifunza Biblia kwa muda mrefu sana. Tumetambua Biblia kwa muda mrefu sana. Ila kuna kitu ambacho tumejifunza kama watu ambao tumesoma Biblia. Yesu Kristo alijaribiwa siku ya 40 kwa mujibu wa watu wengi. Ila mimi naweza nikasema kwamba Yesu hakujaribiwa siku ya 40 tu kwa sababu ya maandiko. Ina maana kwamba Yesu alipokuwa amefunga kuanzia siku ya kwanza mpaka amefika siku ya 40 alikuwa akijaribiwa. Kuna mtu anaweza akaanza kuniuliza, kwa nini unasema hivyo Yesu alijaribiwa wakati sisi tunatambua kwamba Yesu alijaribiwa siku ya 40 tu? Naomba tukasome kitabu kimoja cha Luka 4. Luka sura ya 4, nitaanza kusoma na mstari wa kwanza. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Huyu ni Yesu alirudi kutoka Yordan akiongozwa na Roho kwa muda wa siku 40. Hizo siku 40 alikuwa akiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Alikuwa akiongozwa huku akiwa amefunga. Kama alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, tuendelee kusoma mstari wa pili. Unasema hivi, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo akijaribiwa na nani? Na Ibilisi. Hapa mstari wa pili nasema akijaribiwa. Tusome neno akijaribiwa. Ina maana kwamba ni kitendo endelevu. Ina maana kwamba Yesu siku ya kwanza alikuwa akijaribiwa, siku ya pili inakuwa kwamba akijaribiwa, mpaka siku inafika ya 40 ilikuwa akijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yenye nguvu za Mungu. Asante sana na Mungu akubariki.